Unaona? Unaona? Ona, ona, ona. Unaona?
Kai. Okay. Mama Brenda. Mama Brenda, unaweza rudishia kuku chakula zake?
Na nguvu ati kama kushinda huyo daktari.
Aje. Wacha kumuita daktari. Jina daktari sitaki kuisikia.
Niseme mchawi.
Mama Nyambura sema mchawi ndio awezwe.
Naona ni mchawi.
Mchawi huyo.
Juu mimi huyo mtu huyo daktari huyo sasa huyo mchawi. Namuogopa. Namuogopa sana.
Usimuogope, unamuogopa mwogopa Mungu.
Mtu kwa Mungu.
Njoo unajua Mungu, mbona unajichanganya?
Mimi nilikuwa najua Mungu na sasa nikaona nilishindwa hata kwani kunaenda aje.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Mkatoa.
Zilitolewa na daktari.
Na saa hizi tukipiga, na saa hizi tukiletana juu, si nimeona kabisa ukiniambia ati vitu ziko huko ndani nikiingia italeta shida. Ati nitajua ile uchawi iko huko ndani.
Unajua kuna zingine alibakisha na akasema yeye mwenyewe ndiye anaweza toa.
Nani?
My question is, uko hapa kwa muda gani? Amekuuliza hilo swali.
Nimekaa tu yes.
Unafaa kutoka hapa kwa muda gani? Wakili alisema aje?
Miezi 3.
Mama, uliambiwa miezi ngapi? Ndio unafaa kutoka hapa.
Hafai kumaliza hapa miezi 3.
Nini iliendelea? Ndio ukaio miaka 2 na uliambiwa miezi 3, nini iliendelea?
Hapana, court ndio eviction order ilimpea 3 months akuwe kama evacuated.
Atoke. Na sasa after hiyo eviction
Au hukuletewa hiyo barua? Si uliletewa? Si wakili mwenyewe alikupigia simu? Kuna term and condition yenye wakili ulikataa, si uliitikia?
Zile mambo ziko hapa ndio zilinizuia kutoka.
Ni mambo gani ziko hapa?
Kuna uchawi.
Na huyo chawi nani alileta?
Huyo daktari alitoa zingine akabakisha zingine.
wewe unajua mali ziko?
Sasa ni wewe unazikalisha ama?
Kuna zingine sijui kwenye ziko.
Mam, ni nini huyo anafanya huku?
Sasa huyo ndio huyo mama niko nakwambia. Huyo tuliambiwa ati anakaanga huko. Unajua mimi sikujua.
Bado unaambiwa usiingie, utaingia aje nyumba ya baba yetu hapa?
Siingie.
Huyu dadako alinyamaza, akaumizwa, akaenda sijui ako Meru.
Katai aingie.
Sasa shamba yake akawachia watu. Sasa ndio mambo imetoka mpaka wako kotini na wako na wakili.
Kuanzia leo, Mama Nyambura, watu wametoka Nanyuki wamekuja hapa. Na wamekuja hapa sababu ya huku ni kwao.
Ni nini nakukula?
Hauna right yoyote. Ni nini? Sema mngekaa chini basi. Kaeni chini tukesi kama tumekaa chini tafadhali. Kama kuna kitu ina.
Wewe na umechelewa. Huyu mwanamke unajua alikuwa anataka kunipiga.
Wewe unataka kupiga mamangu aje?
Eh? Ati anajaribu kuambia mimi si wa rika yake,
Hadi hapo.
Si yeye ananipiga.
anasema mimi ni wa rika yake.
Si bibi ananipiga.
Wewe funga budomo utaongesha mamangu hivyo.
Bibi ananipiga, hata yeye ananipiga.
Utachapwa na wasichana wangu.
Hapana, msiniletee ati juko
Usi haya,
Wewe nyamaza.
wengi.
utakanyagwa, si unyamaze.
Mko wengi na mimi.
Hebu shut up.
Juu mko wengi na mimi niko peke yangu. Kwani mnataka kuniua?
Hebu hata nikae hapa by the way.
Mama Nyambura, hebu kaa chini.
Mnataka kuniua?
Hakuna mtu mwenye anakuua.
Sasa wako wengi, niko peke yangu.
I want you to admit that this is not your home. This is not your home.
Italingana.
Nini ana admit?
Italingana.
Huko si kwako. Mama huyo anatoka huku leo.
Mama Brenda.
Atatoka.
Huyo anatoka huku leo.
Hata sitaki atoke, wacha pastor akuja hata yeye amuombee.
Wacha hapa unasema mambo ya uchawi.
Ni nini?
Wacha hapa unasema mambo ya uchawi hapa.
Mama Nyambura. Mama Nyambura. Eh? Mimi nataka hata pastor akuombee. Kwa sababu hii mambo si mzuri. Tunaelewana? Kama uliambiwa utoke kwa nyumba ya wenyewe, mambo ya uchawi ilikujia wapi Mama Nyambura? Unatakiwa utoke kwa nyumba na isikuwe na hiyo mambo.
Exactly. Hata nini anang'ang'ania hapa? Ibiki hata.
Unasikia? Huku ni kwa wenyewe, ulipewa kibahati mbaya na tuseme hivyo ulipewa kibahati mbaya. So utakiwa kukaa ni kama tunakuja unatuchapa na si kwako, ni kwetu.
Sasa tukiulizwa nani amechapa mwingine kati yangu na wewe?
Mama Brenda.
Ah.
Sio umenichapa na ukanimwagilia maji.
Eh, juu kwa sababu mimi ni mama yako na umeniruka. Umesema mimi na hiyo si heshima.
Na huku ni kwake pia.
Wewe wacha kuniongelesha. Kwanza wewe ni msichana mdogo.
Mimi nitaongea.
Sasa wewe unanijibisha kwa nini?
Nitaongea.
Wacha tuongee na mama yako.
Ni nini?
Nitaongea.
Ni nani?
Hata kama si walika yangu. Huyu ndiye
Wewe.
Nitaongea simply because una disrespect
tumekaribiana na yeye rika.
Sasa ona,
mamangu. Na una
Huyu ndiye tuko
ona ule.
disrespect
Hebu
karibu rika.
mamangu.
angalia dada yako.
Huyu ndiye tuko karibu rika.
Angalia kama ni kuanguka na nini anafanya.
Sio wewe. Wewe hata sijui unaniingilia kwa nini.
Wewe nyamaza wewe. Nitakuangia saa hii wewe utapenda.
Na hata unijui.
Mimi nitakurusha nje.
Ni sawa, kuja unirushe.
Funga hiyo mdomo.
Kuja unirushe.
Huyu sasa ananirusha nje. Si wewe ndio rika yangu?
Acha.
Wacha na huyu.
Ni nini?
Achana huyu, achana na hiyo mambo kwa sababu sasa yeye ako na uchungu. Ni nini sasa ule msichana? Unajua ule msichana hajanilalisha usingizi.
Twende tuketi pale kwa kivuli.
Hata kwa gari tumekuja tu hana nguvu.
Ndio.
Hana nguvu kabisa.
Samaritan nisaidie.
Unajua aliambiwa, unajua kuna vitu
Amelala akipiga nduru.
Ni nini?
aliambiwa hapa wacha kushika na alikuwa
Anasema anasikia kulala.
Akashika.
Sasa tuende mwache kwanza alale.
Sasa hiyo ndio tulikuwa tunangoja pasta.
sijui kama bado ndio zinamfuata.
Si umesikia tukipiga?
Ndio zinamfuata bado ama.
Eh.
Hebu tuendeni.
Ni nini?
Acha aketi hapa.
Hebu akae hapa hakuna.
Anasema muende, sijui tuende home.
Sasa mtumishi amesema atakuja lini?
Ameniambia ako na huduma Nairobi, anaweza kuja anytime.
Juu nasikia ati kuna vitu aliambiwa asishike na alishika na mkono yake. Sasa hizo vitu si unahisi manguvu. Unajua ndio aliombewa. Lakini vile tuliambiwa lazima huyo mhubiri akue, ati unajua hao watu wako na nini tofauti tofauti.
Hizo vitu zitolewe huko.
Juu zitolewe juu sasa anafika huko anaisha nguvu. Mama Nyambura, bado ulikubali mambo kama hiyo kwa maisha yako?
Mimi unajua sikuwa nataka. Vile unaweza danganywa.
Ni nini?
Kuna mama alinidanganya hapa. Na sikuwa najua ati ni kitu inaweza fika hiyo kiwango. Nilikuwa nafikiria ni mambo, ni mama wa kanisa. Huyo
Huyo mama wa kanisa ndiye alikwambia miti ni mzuri.
ndiye alinipeleka.
Akakupeleka kwa mganga. Sasa unaona sasa hii ni kuharibu.
Sikuwa nataka. Mimi hata mimi nilikuwa wa kanisa kabisa. Nilikuwa wa kanisa. Sasa huyo mama ndiye alinidanganya.
Na bado unang'ang'ania huku ni kwako kwa nini na si kwako?
Hapana, sikatai. Mimi najua huku ni kwa mama Brenda na sikataangi. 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 Najua ni kwa mama Brenda.
Na nimeona unataka kupigana na mimi nikikwambia huku ni kwangu.
Sasa unajua mimi sikuwa nakujua na wewe huku niambie wewe ni nani.
Umengoja nikwambie? Si nimekuja kama umeuliza tunafanya nini na viti zako?
Hapana, mimi nimeongea na mama Brenda hata si wewe. Eh? Nawe umekuamuka pwa na maji. Unanipiga na maji na mimi hata sikuwa nakujua.
Sasa huku mtu tunatoa wapi maji?
Si watu huongee vizuri.
Sasa huyu ataendea maji wapi na sasa mtatoa wapi maji? Utaenda kumchotea maji?
Acha alete. Unajua sasa mimi nikimuendea maji wataanza kusema nimeweka vitu. Wacha aletewe na dada yake.
Ni nini?
Mama, huko kuna ugofi.
Eh?
Kuna ugofya.
Hai, hiyo maji iko wapi? Leta niende.
Nimesikia hata wewe unaambiwa usiingie.
Nani?
Hebu tungoje pasta. Njeri, wewe vumilia kwanza. Ndio unafika pale unasikia hata baridi.
Sasa hiyo ni mambo gani? Yaani nyumba yangu imekuwa nyumba yangu ni imewekwa mapepo kama pepo imejaa hivi. Juu tu ya kukataa kutoka huku. Eh? Sasa mbona uliwacha? Huyo mama alikudanganyaje? Sasa unajua ni maisha mengine umejiwekelea hata wewe.
Yake. Hata amejifunga mwenyewe.
Unajua hata wewe utataka kukombolewa. Kwa sababu kama hiyo kitu umefanya, hiyo kitu unataka ukombolewe. Unaona unataka ukombolewe?
Nasikia dizzy.
Kabisa.
Mama Nyambura, acha nikwambie. Hii maisha ukijiekelea mambo ya waganga, wewe umeisha. Mganga atakufurahisha siku kidogo, lakini ujue dakika ya mwisho utakuwa unalipa unalipa.
Ni atalipa peke yake.
Utalipa madeni. Mimi nataka tu, si tumekaa chini tunaongea na kuomba uniambie hizo vitu ziko wapi? Juu mimi najua pale tumefika, si tumeongea na wewe vizuri. Tuweke mganga kando juu mganga hana nguvu kushinda Mungu. Na najua wewe unaweza nyenyekea. Ni ukweli? Tafadhali na kuomba, hebu niambie wewe unajua tu pale zimewekwa. Usikuwe na wacha nikwambie hivi. Usiwache nguvu za shetani zikuweze.
Sasa Shosho Brenda, na nikiweza kukuonyesha hizo vitu zitanirudia.
Haziwezi kukurudia kwa sababu tumesema pastor atakuja.
Najua nilienda nikaonyeshana hizo za mwanzo mwanzo nikagonjeka.
Sasa ile vitu tunafanya, acha nikwambie, sisi hatuwezi kubali kitu itafanya uumie ama ugonjeke.
Niligonjeka sana.
Hazina nguvu pali ziko. Maombi ya kwanza tulifanya jana kwangu nyumbani na tukaombewa sana na zikavunja vunjwa kule. Sasa huku ni ile, ni vizuri sasa huyo pasta mwingine mkubwa akuje. Unaona? Ni vizuri hata utuambie tu mali hizo vitu ziko ndio tujue. Unajua ukizikubali kuzionesha, kuoneshana, ujue hiyo kitu itaisha nguvu.
Na si tulitoa.
Kweli.
Si ulisema kuna zingine ziliwekwa?
Kuna ile iko.
Nimesema kuna zingine nimesikia ukisema pale zimebaki.
Hiyo ingine wacha kuificha.
Mimi naogopa.
Unaogopa nini?
Naogopa kugonjeka.
Huwezi gonjeka. Si hata huyu alikuwa amegonjeka, huyu alikuwa anakula chakula ya kuku.
Kwani uliambiwa zikitolewa utagonjeka?
Na unaona huyu alipofanya hivyo si aliombewa?
Utagonjeka ama
Huyu si aliombewa? Ati?
Lakini pastor anakuja anasema aliambiwa akionyeshana.
Nikionyeshana nitagonjeka ama nikufe.
Hapana, nioneshe. Mimi nimetoka mbali. Si nimetoka huko nakwambia nimekuja juu ya hiyo mambo. Mama Nyambura,
Nionyeshane ukiwa na imani.
Na sasa nikikuonyesha
nimetoka mbali na hawa wasichana wangu na hawa tukuje tujue. Unajua sasa tukifanya kitu tukiwa kitu kimoja, eh? Shetani anashindwa. Hizo manguvu zinashindwa.
Na nikikuonyesha huyo daktari akikuja utamwambia nilikuonyesha?
Hata kuja tena.
Hata kuja.
Hata kuja. Ule mtu atakuja hapa ni pasta mkubwa.
Mimi naogopa.
Huyo daktari hatakuja. Ule mtu atakuja hapa ni pasta mkubwa. Wewe hakuna mahali utashikana na huyo mrogi tena.
Unajua nilikuwa mgonjwa karibu nikufe.
Kwa nini?
Vile tu nilionyeshana hizo vitu. Niligonjeka.
Si hata mwenzako.
Niligonjeka.
Mwenzako naye vile aliona, lakini aliombewa. Na ndio nimekuambia. Eh? Ukikubali kuficha hizo maroho, maushetani zitakusupport, zitakaa ndani yako. Hey, mambo inanistua mimi. Sasa, si unaona hiyo mambo ni mbaya sana. Wewe ungeniambia. Ungeniambia mali hii kitu iko. Juzi unajua ukiitoa ama tuijue, pastor akikuja hii mambo itakuwa rahisi.
Sasa mimi sina, mimi niko na uoga.
Unajua hiyo uoga unawekwa tu na shetani. Kwa sababu kama ni uoga hata hatungekuwa hapa. Juu mimi hizo mambo ni kama siamini. Siaminingi hivyo sana.
Mom, shida ya mama Nyambura inakuanga moja. A moment she's a Christian. Another moment ameamini uchawi. Did I not come here? Si tulikuja hapa?
Yeah.
Aliniambia hiyo maneno yote. Mimi sikuwa nimekataa kunegotiate. Na mama vile umetulea, I could not have come all the way. Nikuje nimrushie vitu zake nje. No, vile these people learned to take me seriously ni vile nilipursue hiyo kesi. So you'll never know. Mama Nyambura shida yake, please like a trickster. Leo anaitikia hii, kesho anakosa hii.
Mama Nyambura. Mama Nyambura.
You never know whether she's genuine.
Nakwambia hivi. Unajua the more unakubali kuficha hiyo mambo, the more itakusumbua. Mimi najua kuange na amani kwa hii nyumba. Na hakuna haja ukange mahali hata wewe una amani na si kwako. Anytime unakuja kufukuzwa.
Mwenyewe sinanga amani. Na sasa kuogopa naogopanga juu kuna si nilionyeshana huyo daktari.
Na unamuita daktari kwa nini?
Si ni daktari.
Daktari, si ni mchawi?
Ni mchawi.
Muite mchawi ndio hiyo nguvu iishe. Unajua sasa unamuita daktari, mapepo inajipea nguvu.
Unajua namuogopa.
Unaogopa yeye ama unaogopa Mungu?
Unajua yule mama alinipeleka.
Kwanza huyo mama, huyo si rafiki yako.
Alikuwa mama wa kanisa. Na sasa aliniambia ati Mungu hana nguvu kushinda hizo.
Ah, akakuwa na wewe ukaamini.
Sasa sikuamini no sasa. Ni kama kunisukuma.
Anakuambia Mungu hana nguvu. Mdomo wake nasema Mungu hana nguvu.
Hana nguvu ati kama kushinda huyo daktari.
Aje. Wacha kumuita daktari. Jina daktari sitaki kuisikia.
Niseme mchawi.
Mama Nyambura sema mchawi ndio awezwe.
Mimi huyo mtu huyo daktari huyo sasa huyo mchawi. Namuogopa.
Usimuogope, unamuogopa muogopa Mungu. Jua unajua Mungu, mbona unajichanganya?
Mimi nilikuwa najua Mungu. Na sasa nikaona nilishindwa hata kwani kunaenda aje. Juu sasa huyu mama alikuwa hata wa kanisa. Tulikuwa tunaenda naye kanisa. Hata alikuwa na kitambaa ya kanisa.
Hebu nikuulize, anakujanga huku? Bado huyo mama bado anakujanga?
Kuna alikuwa anakuja kuja.
Alikuja hapa karibu atuue na huyu.
Nilikuwa mgonjwa alikuja.
Kujua kama mapepo zinafanya kazi.
Na sasa kutoka siku hiyo sijamuona.
Hujamuona?
Sijamuona. Sasa unajua kuna vile aliambiwa na huyo daktari anifanyie. Sasa at least nikapata nafuu kidogo. Sasa kutoka hiyo siku sijamuona tena.
Mambo zingine ni mbaya. Mimi nataka tu unioneshe. At least tuone. Hata mchungaji akikuja tuone, unajua akikuja tukue tuko tayari.
Tujue kwenye ziko.
Sasa mimi nitakubali kukuonyesha.
Unatuonyesha nini?
Nini unataka kuonyesha mama?
Mimi nataka kuonyesha pale hizo mairizi. Si alisema zimewekwa kwa hii shamba. Kwa sababu mavitu zingine lazima ziombewe na zitolewe.
Si alituonyesha na hizo ndio vitu zilifanya huyo.
Ah, kuna na kulisemekana kuna zingine na zingine vile tulienda Vile sasa huwa alirudi, vile huwa alirudi kwake Meru.
Amesema zilibaki pale.
Na alafu akakuja sasa akakuja na nyuki. Alikuja unaona alikuja kichwa yake si mzuri. Kwa hivyo inakaa vile aliziguza hizo sasa hizo nguvu ndio tunataka tumalize.
Si nilikuwa namkataza, namwambia wachana baba Brenda, wacha kushika hizo.
Huyu bado ni msichana mdogo, mambo unajua hajaona mambo, unajua
Mama Brenda,
Pia hata Hata vitu amefanyiwa, angefanya tu vile tu alifanya.
mimi nikuulize, Unamuuliza wacha hii wacha hii, yeye unajua juu mambo ya uchawi. Wewe kwani ulikuwa unajua mambo ya uchawi?
Sikuwa najua.
Kwa nini ulikuwa na uoga akiguza kutaharibika?
Sasa unajua bado tu nilikuwa namhurumia, siwezi taka apate mabaya. Sasa naona juu nilikuwa naambiwa hizo vitu mtu haguzangi, ndio nilikuwa namkataza asiguze.
Hizo vitu Ndio siamini, mimi siamini hizo nguvu.
Juu hata mimi sikukaribia.
Mimi ile tunaamini pengine ni mwili yake asikii vizuri. Juu mimi kichwa yangu iamini, sijui kwa nini siamini, lakini pastor alituambia mambo kama hayo iko na inahitaji maombi na inahitaji Mungu. Na kuna mafuta atakuja sasa mwage huku aombe, ndio sasa hata wewe hiyo maroho ikutoke. Juu sasa alikuwa kwa kwanza, kitu ya kwanza amekuweka maroho ya uoga. Ni uoga. Unaona vile unakaa muoga tu. Unaogopa. Hata vile nilikuona mara ya kwanza nikaona ni kama unaogopa hawa ni akina nani, wamekuja kufanya nini? Unaona?
Kwa viatu tu za mama.
Sasa mimi nitakubali kukuonyesha na usikaribie. Usiguze. Juu sasa unaona mama Brenda aliguza, ni nilikuwa namwambia siguze.
Hiyo mchungaji ndiye atakuja juu mchungaji alisema atakuja. Bora tu mimi nataka kuhakikisha naziona. Nijue la mimi siziogopi.
Sasa tuende nikuonyeshe na usikaribie. Nitakupeleka tu pole pole.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.